za Watanzania zinapigwa, na sio wote, lakini mtu nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, ZUCHU, MBOSSO, MARIOO, na nani? Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani. Kwa hiyo sasa mbona wewe hujasikia wangu? Sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini? Wewe mbona ujikiti kwa mmeo? Mbona kama
Kwa ukubwa sana.
yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa. Kwa mfano Diamond ndio kachakaza kabisa, Koma Sava inarudiwa ni cheke cheke koma Sava ko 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 ko. Imekaa hivyo na huwezi kuzuia, utamzuia Diamond? Yule ni Lukuga, na nishawaambia Lukuga maana yake ni kimbunga. Ni kama tsunami. Sasa utazuia tsunami wewe? Huwezi. So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine.
Mimi naomba nimalizie pia hili. Kuna jambo sasa hivi linaendelea pia kati ya marehemu mamako Zuchu pamoja na Wakazi kidogo, kwa sintofahamu kwenye mitandao, wakaweka labda kidogo, naomba utuwekee sawa.
ZUCHU amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo ZUCHU kosa alilofanya, ndio maana umeona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So ZUCHU alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo ZUCHU angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuwaomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa speed na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nayo kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic Builders, tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama Silent Ocean ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nayo kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri mao ma influencer wanakuja kufanya kazi kwangu, na walipa, wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video nitazipost kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najiona mimi ni bora, na washauri ma-influencer wenzangu wafuate hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalia category ya my influencer, wanipigie kura ili tuweze kuchukua hiyo tuzo mapema. Yaani nataka tuzo tuichukue mapema kwa sababu tumepewa nafasi, ndio mara yangu ya kwanza nashiriki na natakia mara yangu ya kwanza kuchukua tuzo kama influencer bora. Namiliki kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 23 Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na sasa hivi naenda kuuza Alkachako ambayo nitakuwa na wafanyakazi ambao nawalipa zaidi ya 3,500. Hiyo ndio unajua, ni kama najiona kama Bakhresa fulani hivi. Hii inaenda mtaani Tanzania nzima, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kutakuwa kuna watu ambao wanauza na tunawarudishia pasenti zaidi ya 3,500 ambao watakuwa wanafaidika kwa Alkachako kwa biashara hii, lakini pia wafanyabiashara mamilioni ambao watapata faida kwa kutumia bidhaa yangu ya Alkachako. So I'm the best. Nendeni kwenye Consumer Choice Awards, nendeni mkatupigie kura na tutaweka link kwenye bio ili uweze kuingia ujisajili kwa kutumia email yako and then piga kura ili tuweze kuchukua tuzo. Umeona bana, ya moja kati ya mainfluencer bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa kusema hayo machache.
Baba Levo, ukicompare tuzo za Tanzania Music Awards na sasa hivi uko kwenye Consumer Choice Awards, nataka uzungumzie namna ambavyo uliona changamoto kwenye zile tuzo na utamani kuziona kwenye hii Choice Awards.
Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalawe,